Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kocha wa AS Roma Jose Mourinho ameiongoza klabu hiyo kutinga fainali ya Europa, ikiwa ni fainali yake ya sita kwenye michuano ya Ulaya ambapo tayari ameshinda mara tano. Rekodi ya Mourinho kwenye fainali ya michuano ya Ulaya UEFA 2002 2002 2003 akiwa na Porto alishinda 3-2 dhidi ya Celtic. UEFA 2003 na 4 akiwa na Porto akashinda 3-0 dhidi ya Monaco. UEFA 2009 2010 akashinda 2-0 akiwa na Inter Milan anaobamiza Bayern Munich. 2016 2017 akiwa na Man United anambamiza Ajax Amsterdam kwa magoli 2-0. 2021 22 akiwa na Roma anambamiza Feyenoord goli 1-0, na 2022 23 akiwa na Roma FC Sevilla anashinda, so akasema hivyo. Sawa. Na ngoja nikusogezee taarifa hapa ili kusudi mambo yaweze kuwa mazuri kweli kweli. Chelsea walikuwa hawajashinda taji lolote la ligi kwa miaka 50. Jose Mourinho alishinda akiwa na Chelsea. Nana Inter Milan walikuwa hawajashinda ligi ya mabingwa kwa miaka 45. Jose Mourinho alishinda akiwa na Inter Milan. Real Madrid walikuwa hawajashinda kombe la mfalme kwa miaka 22.
Lakini Chelsea
Jose Mourinho alishinda akiwa na Real Madrid. Manchester United walikuwa hawajashinda kombe la Europa kwa miaka 9.
Akashinda.
Jose Mourinho ameshinda ligi akiwa na ya Europa akiwa na Manchester United. Roma walikuwa hawajawahi kushinda European Cup katika historia yao. Jose Mourinho ameshinda ligi ya mikutano katika mwaka wa kwanza tu. Jana anaipeleka Roma fainali ya ligi ya Europa kwa mara ya pili mfululizo. Unasemaje kuhusu Jose Mourinho kwanza?
Jose Mourinho, siku zote nimekuwa najaribu kuangalia jinsi ambavyo historia yake ameweza kuitengeneza, kwa sababu umetoka kuzungumza kwamba ni moja kati ya makocha ambao kwa kila idara ameweza kufiti, kwa sababu amejaribu kuweza kuchukua karibia makombe yote, hasa tu kombe la dunia kwa ngazi ya klabu, hasa makombe ambayo yanahusika na bara la Ulaya, kwa sababu tumetoka kushuhudia akichukua UEFA amebeba mara tatu.
Ya UEFA kabela.
Mara tatu. Yes, mara tatu. Ya kwanza msimu 2002, msimu 2002 akiwa na FC Porto.
FC Porto.
Yes, akabeba. Lakini ya pili akabeba akiwa na klabu ya Inter Milan akabeba. Lakini ya tatu ni akiwa na Real Madrid. Yes, anabeba UEFA. Baada ya hapo Jose Mourinho anabeba Europa League akiwa na klabu ya Man U. Yes, akiwa na Man U. Lakini haijatosha, amebeba kombe ambalo limeanzishwa msimu wa mwaka jana tu. Na ndio akawa timu ya kwanza kuweza kubeba kombe la UEFA Europa Conference, anabeba akiwa na klabu ya AS Roma. Kwa hiyo maana yake karibia makombe yote ambayo yanayoandaliwa na UEFA ameshabeba, kasoro tu UEFA National na kombe la dunia. Lakini kwa ngazi ya klabu Jose Mourinho amekuwa ni bora zaidi na bado anaendelea kumpa nafasi, ingawaje katika hatua ya fainali ameenda fainali na mbabe wa kombe hilo Sevilla. Sevilla nao kwa siku ya jana akaweza kumdungua. Yes, walimdungua Juventus 2-1.
Sawa, tunazidi kusonga mbele. Fainali dhidi ya Sevilla bana. Sevilla unasemaga kwamba wabaya. Kwa ufupi tu jamaa ana fainali 6 za Ulaya, ushindi mara 5 na huenda akafikisha wa 6. Kocha wa kwanza katika historia kushinda vikombe vyote vya Ulaya. Kocha wa kwanza katika historia kushinda European Trophy akiwa na vilabu 4 tofauti. Jose Mourinho. Yaani kuna Jose Mourinho ambaye mwenye tactical kali sana na akifuatiwa na Pep Guardiola. Hao ndo makocha wakali zaidi. Vipi anakutana na Sevilla? Sevilla wababe wale. Anaweza akafanya kitu.
Siku zote mpira wa miguu mmoja kati ya uchawi ambao hautangazwi ni katika soka, kwa sababu unaweza ukaingia ukiwa na matumaini yote, kwa ya kuweza kushinda, lakini mwisho wa siku dakika 90 zikaweza kuamuru matokeo tofauti na jinsi ambavyo ilikuwa umejifikiria.
Ni mpira wa miguu.
Kwangu mimi ni fainali ambayo itakuwa ni ngumu sana. Sevilla sio wabaya, ni wazuri sana, lakini pia AS Roma nao pia sio wabaya sana, ni wazuri sana, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho nachokitaja sasa hivi AS Roma ni kuweza kushinda kombe hilo, kwa sababu kwenye ligi tayari Napoli ameshatangazwa, lakini pia AS Roma bado wana mlima mgumu sana kuhakikisha kwamba wanaweza kumaliza kwenye zile nafasi 4 za juu, kwa sababu mpaka sasa hivi kwenye nafasi ya 4 AS Roma kama vile bado wana mlima mmoja mkubwa sana. Sasa tunatengeneza mazingira ya kuweza kuaminisha AS Roma kwamba tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya michuano hii. Maana yake kikosi cha Roma chini ya Jose Mourinho waweza kubeba ubingwa huo wa UEFA Europa League dhidi ya klabu ya Sevilla.
Sawa, Italia ina timu tatu mpaka sasa kwenye fainali za mashindano ya Ulaya, yani UEFA Champions League, iko Inter Milan, Europa League yuko AS Roma na Europa Conference yuko Fiorentina.
Yuko Fiorentina.
England ina timu mbili kwenye fainali hizo za Ulaya, Man City UEFA Champions League na West Ham United Europa Conference League. Sasa Spain ina timu moja kwenye fainali ya mashindano ya Ulaya ambao ni Sevilla. Vipi Waitaliano? Tuwape maua yao kwa mwaka huu. Ligi yao imekuwa bora.
Waitaliano kwa msimu huu of course walikuwa bora zaidi. Yaani pamoja na kwamba timu nyingi za Italy na ligi nyingi ya Italy mara nyingi imekuwa haipewi kipaumbele sana, lakini kwa msimu huu, msimu 2022-2023 wamekuwa bora zaidi. Lazima tuweze kuwapa maua yao kwa sababu ukija ukiangalia mpaka kufikia hatua ya fainali, maana yake mpaka sasa hivi wana timu tatu. Yes, wana timu tatu. Fiorentina, Europa Conference, lakini kuna AS Roma, UEFA Europa League. Ukitoka hapo kuna kwenye hatua ya fainali ya UEFA Champions League wana Inter Milan. Lakini sio tu hapo. Hatua ya robo fainali kwenye UEFA Champions League walikuwa na timu tatu. Walikuwa na timu tatu hatua ya robo fainali, ambapo kulikuwa na Napoli, Inter Milani na Inter Milani. Hatua ya fainali ameenda mmoja, ambaye hatua ya nusu fainali walikuwa wote wawili, AC Milani sambamba na Inter Milani. Maana yake kwa msimu 2022-2023 of course Inter Milani na AC Milani walikuwa bora zaidi, lakini pia AS Roma walikuwa bora na Fiorentina walikuwa bora zaidi. Kiujumla maana yake kwa msimu huu 2022-2023 ligi ya Italy Serie A tuwape maua yao, walikuwa bora zaidi.